Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Mimi ni Rashid Salim Mohamed nikikuletea taarifa hii nikiwa katika mkoa wa Kaskazini Unguja na katika maeneo haya ya Kidoti. Uwepo wa Al Fatah TV hapa bila shaka kuna jambo, na jambo lenyewe ni jambo adhimu, jambo ambalo limeandaliwa na maimamu na wanazuoni wa mkoa huu wa Kaskazini chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Ayub katika eneo hili la msikiti wa Kidoti hapa katika viwanja vya Ijtimai.
Allah ya Allah ya Ahad ya Allah, alizimna bitauhid ya Allah, ya Bashir bashirna ya Allah, bil karama wa ridaka ya Allah.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na sote tuliohudhuria, hii ni dua, mwendelezo wa dua ambayo tulianza Bumbwini Msufini, wilaya ya Kaskazini B, mwanzoni mwa mwezi wa 8, na leo tupo hapa Kidoti ikiwa sambamba na kukuombea dua wewe mkuu wa nchi kwa mazuri sana unayotufanyia ndani ya nchi yetu katika uongozi wako, hasa ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Unguja. Allah azidi kukupa afya na siha ili uzidi kutuongoza kwa uadilifu na kutufanyia mazuri sana ndani ya nchi yetu ya Zanzibar.
Kutokana na miradi mbalimbali ya kimaendeleo ambayo Rais wa Zanzibar amekuwa akiifanya katika mkoa huu wa Kaskazini Unguja, hili hasa ndilo ambalo limepelekea mashehe na wanazuoni na walimu wa madrasa kuweza kuiandaa dua hii maalum ya kumwombea Rais wa Zanzibar, lakini pia kuombea nchi. Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Mheshimiwa Ayub analibainisha hilo.
Mheshimiwa Rais, mimi kwa niaba ya viongozi na wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja nitumie fursa hii kukushukuru sana wewe binafsi kwa kukubali kwako kuungana na viongozi hawa wa dini ya Kiislamu kwa ajili ya dua hii muhimu kwako na taifa letu. Vile vile Mheshimiwa Rais, walitupa nafasi viongozi hawa kama serikali tuweze kutoa na kuonyesha yale ambayo serikali unayoiongoza ya awamu ya 8 katika mkoa wetu wa Kaskazini Unguja imeyatekeleza. Tulifanya hivyo pia Mheshimiwa Rais, na kwa kweli waliguswa na kufarajika sana na mambo hayo, na ndipo wakapitisha ombi mahsusi la kwamba kwa mazuri hayo na mengine mengi yanayokuja kwenye mkoa huu hawana budi wakuite mukae pamoja wakufanyie dua, na alhamdulillah leo hii umekuja na dua imeshasomwa, alhamdulillah. Takbir.
Swala la maadili limekuwa likiwagusa watu mbalimbali na wanapopata nafasi wamekuwa wakilizungumzia juu ya mporomoko mkubwa wa maadili katika jamii. Rais wa Zanzibar kupitia hafla hii naye analizungumzia.
Zipo dalili za mmong'onyoko wa maadili. Tunasikia kila siku ya Mungu udhalilishaji, tunasikia vijana wetu wanapoingia katika madawa ya kulevya, tunasikia wizi, unyang'anyi. Haya yanatokana na mmong'onyoko wa maadili katika jamii, na maadili yanaanzia katika familia. Kwa hivyo tuna wajibu kila mmoja wetu kuanza katika familia yake, kutoa malezi mema kwa watoto wake, kuwafundisha elimu ya dini. Mimi naamini na ndivyo ilivyo kwamba jambo linalomzuia binadamu kutenda mabaya ni hofu ya Mwenyezi Mungu peke yake.
Pia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi hakusita kuonyesha furaha yake na kuguswa kwa wananchi wa mkoa huu wa Kaskazini juu ya kuandaa jambo muhimu na adhimu kama hili la kumwombea yeye na kwa ajili ya kuweza kuombea taifa kwa jumla.
Sina budi kutoa shukurani zangu za dhati kwenu nyote. Nimefarijika sana ninapoona wenzangu kwa wingi kama huu wanajitokeza kwa ajili ya kutuombea kwa Mwenyezi Mungu atuwezeshe kutimiza yale tuliyoahidi, atuwezeshe kuisaidia nchi ipate maendeleo tunayotarajia.
Nasema asanteni sana, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri.
Kutoka katika viwanja hivi vya Ijtimai hapa Kidoti, mimi ni Rashid Sal Mohamed. Sina la ziada, ni kushukuru mtazamaji, ni washukuru wale wote ambao wanatupa mashirikiano juu ya kufanikisha haya ambayo tunakuletea, na nikusihi popote ulipo duniani, endelea kutuchagua ili tukuletee kilichokuwa bora na kwa wakati muwafaka.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.